Ya taifa pamoja na serikali za kaunti zimehimizwa kutenga fedha zaidi kwa watu wanaoishi na ulemavu kote nchini. Hatua hii, mtazamaji, inafuatia wasiwasi kuhusu idadi ya watu wenye vipaji wanaoishi na ulemavu kutengwa na kutumiwa vibaya na wasimamizi wao.
Akiongea huko Bahati wakati wa kuzindua mziki wake, mwimbaji Jane Wambui ambaye ni kipofu alitoa wito kwa serikali kuzingatia zaidi kukuza talanta zinazochipuka za watu wanaoishi na ulemavu kama njia moja ya kujisimamia.
Mimi tu ni uimbaji huwa nategemea, na sasa bila huu uimbaji nikiweza kosa shilingi ama pesa nikose kuuza CD, naweza sumbuka sana, kwa sababu hiyo ndio kazi yangu.
Wadau wakisema wanamuziki wanaoishi na ulemavu na kutengwa kwa bajeti kutasaidia pakubwa katika kupiga jeki mapato yao.
Disability hizi ni kitengo tofauti tofauti, na inatakikana wanaangaliwa kulingana na vitengo vyao. Katika ministry za serikali ziweze kuwekwa watu wa nyanda zote. Kama ni kiongozi wa walemavu anakuwa katika hiyo, akiwa katika hiyo idara, pia vitengo vinakatwa, vitengo vya blind vinakuwa na watu wao ambayo wanajua shida ya wale ambayo hawawezi kuona.
Mwakilishi wodi wa Bahati John Njuguna amewapa changamoto watu wanaoishi na ulemavu kuzingatia talanta zao.
Nataka watu wajitolee, watu kama hawa ambao wana vipawa kama Wambui ambaye ni mlemavu katika macho. Yeye si mlemavu kwa mambo mengine, mnasikia sauti yake iko sawa sawa. Na pia hata ukimletea kazi huko nyumbani, Wambui hujifanyia kazi. Hata ukimletea manguo na nini kila kitu, yeye hufua.
Jacqueline Macharia, Kurunzi Mashinani.